Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Maoni ya watu bado yamekuwa ni mengi sana hapa kwenye hii video. Mama Dangote, Esma na AALIYAH wakimwaga pesa kwenye shughuli ya dadake Juma Lokole ambaye alikuwa anaolewa siku ya usiku wa kuamkia jana. Sasa hapa watu wengi wanazungumza kuhusiana na ZUCHU kuonekana kama anatengwa na familia na watu ambao na mtu ambaye wanamkubali ni AALIYAH. Huyu akaja akasema pia kwamba anasema kwamba mama yuko na mkamwana wake AALIYAH, kweli malipo ni hapa hapa duniani, mambo yamebadilika kwa king'ang'a. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema AALIYAH amefit kwa familia ya Diamond Platnumz. AALIYAH ni ana mvuto, yuko so class, hana michambo. Anasema need I say more. Huyu akaja akasema kwamba yet she slept na Director Kenny, what class are you talking about? Anasema kwamba define class to us. Huyu akasema kwamba eti class, angekuwa class angekuwa anapelekeshwa na familia ya Diamond Platnumz toka mwaka 2021, yupo anafichwa fichwa kama bangi. Anasema hapo ndipo yupo class. Anasema please tell us more. Huyu akasema pia kwamba sio tu 2021. Anasema since Tanasha huyo anatumika, wakimaliza wanatupa kwa dustbin. Anasema kwamba eti class so sad. Huyu akaja akasema pia kwamba huyo alitoka na Director Kenny ndio akatemwa. Kwa sababu kwamba pia wewe unafiti, kwamba pia wewe unafiti pale. Anasema ujinga zenu zinafana. Anasema kwamba nende hapa ameandika matusi. Yakasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba did the definition of class change? Anasema syllabus inaenda mbio kweli. Kwa sababu class inaenda na self respect ambayo hana huyo AALIYAH, maana asingerudi hata hapo Wasafi. Kaza kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba mbona kama nimemuona ex wa Kadamshi. Akasema kwamba sio shida zake, mambo ya kudamshi kwake ni kitu kidogo sana. Anasema sio shogako king'ang'a. By the way, hapa ameandika kwamba mbona kama namuona ex, kwamba mbona kama namuona ex Kadamshi. Okay, so huyu hapa anasema kwamba sio shida zake, mambo ya kudamshi kwake ni kitu kidogo sana, sio shogako king'ang'a na tungo twake. Utasema ni kitoto cha miaka 10. Kwa sababu kwamba bado hujasema ZUCHU anajua kuwapa kiungulia aisee. Yakasema pia kwamba nasemaje? Anasema kwamba Dida ndo kakosekana hapo jamani. Mungu ampe kauli thabiti. Yakasema kwamba miss her so much. Kwa sababu kwamba sema hali ya bwana na heshima na mama yake mkwe. Yakasema kwamba wambea tumeona AALIYAH kashona kitambaa sare na mama mkwe uwi. Yakasema pia kwamba umenifanya nirudi kuangalia tena na komwe langu hili. Anasema kwamba umbea huu jamani. Anasema kwamba haya nimeshamaliza, bando nimerizika sasa. Huyu akaja akasema pia kwamba mashallah watu wakipendana inafurahisha sana. Nimependa nguo ya mama, amependeza sana. Huyu akaja akasema pia kwamba akapendeza mno mama Dangote. Nasema mashallah. Akasema kwamba pesa pesa pesa. Anasema kwamba ona mama Nasibu anavyozidi kuwa msichana aise. Mama Dangote kapendeza kweli. Akasema kwamba amependeza sana, amependeza sana. Kwa sababu kwamba Juma Lokole, wewe marafiki zako ni wanawake tu sio? Akasema kwamba mama Dangote kapendeza sana kiukweli. Kwa sababu kwamba unaachaje kumpenda wakati ana pesa? Ila Juma Lokole kumbe ni chawa mzuri. Akasema pia kwamba mshono wa mama Dangote nimekubali. Kwa sababu kwamba kavaa zake sare na mama mkwe wake AALIYAH. Kwa sababu kwamba Esma anaficha nini? Anasema kwamba Esma anaficha nini? Ni wa halali mashallah Mama K. Akasema kwamba Anasema kwamba Masha, hebu acha shobo bwana. AALIYAH kama alivyoahidi hatunzi mtu. Sasa kwamba nakumbuka AALIYAH alisemaga hatunzagi kwenye sherehe hawezi. Kwa sababu kwamba Masha si ukae jamani. Huyu hapa akaja akasema kwamba ZUCHU uko wapi jamani? Kwa sababu kwamba yuko na simba wake making millions of money. Sasa kwamba alikuwa Rufiji akipiga show kutafuta pesa huko. Yakaja akasema kwamba ZUCHU sio kama hao kujipendekeza kwenye familia za watu. Ona Mashalavu alivyozalilika. Kwa sababu kwamba ana hela zake mama aliona hata Zari Boss Lady hakuwa na shobo. Kwamba ana hela zake mama kwamba ana hela zake mama. Uliona hata Zari Boss Lady hakuwa na shobo na hii familia eh? Hawa wanatakaga mwanamke mjinga wamtumie. Huyu akaja akasema pia kwamba umeongea umeona eh? Anasema kumbe ushaijuaga hii familia. Yakaja sasa pia kwamba Zari aliwaacha na huyo walie kuwa wanamficha kama AALIYAH na hadi leo imebaki historia tu. Anasema kwamba hapendagi ujinga yule mwanamke. Kwa sababu kwamba hata AALIYAH kwamba hata aliyekuwa anafichwa kipindi cha Zari Boss Lady aliachwa na mtoto akakataliwa. This family wanaweza kukuchekea huku wanakunanga. Kwa sababu kwamba kama kuna mwanamke anasubiri kuolewa na huyo mtoto wao, pole zake aisee, maana atasubiri sana. Anasema yule jamaa hawezi kuoa. Kwa sababu kwamba yani yule ni kiboko, watu watatumika sana, ila mke wake anamjua yeye mwenyewe. Duh. Huyu akaja akasema kwamba umesema ukweli mtu wangu. Kwa sababu kwamba yani hata wakati kwamba hana wakati wa kujibanabana kama hao. Anasema kwamba yani hao wanatafuta ugali. Duh, ana maana gani?
It has just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running.